We ndugu thina waku nĩngĩkwendire ĩ. No ngũtiga ndakũhoera ngiuma gũkũ. Nona njohi rĩu.
Ĩndũ nĩ rũciũ Bible.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ah. Uliza hiyo neighbor, wewe unaishi maisha aina gani mpaka hapo tumefika? Hata hiyo maneno nimehubiri, wewe ukijipima unaona ni wa wapi? Bwana asifiwe.
Amen.
Yesu merikabu yake ndio ilifika. Hata kama ilichokozwa na mawimbi na maupepo, aliweza kutoka na akaisimamisha. Haleluya.
Amen.
Ndio Mungu atuokoe maishani, lazima tumpende. We have to love God. Na tumpende na roho zetu, miili yetu na mafikira.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Tunapojua hivyo lazima mambo itabadilika.
Amen.
Tunapojua hivyo lazima biashara zitaendelea.
Amen.
Tunapojua hivyo ni lazima maisha itakuwa mazuri.
Amen.
Haleluya. Kama kuna biashara unafanya, fanya na hekima nyingi sana na ufanye na Mungu mwingi. Ukiongea na mzee, ongea naye vizuri.
Amen.
Hey, nilikuta mama mwingine mzee wake anamwambia mtoto amefukuzwa shule, hana pesa. Mzee mama mzima anauliza mzee wake so kiugo kiu tu so kimururie muthuri so muthuri ni murikaguo ukiamwira ndukamake ithe wa Gathoni Ngai no ego no eguka. Yesu anawauliza wakati alikemea dhoruba, akawaambia tu kitu kimoja, mpaka hapo tumefika, hamuna imani bado. Haleluya.
Amen.
Kwani bado mmeogopa? Hamuna imani na nimetoka na nyinyi pahali. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo tuelewe, nikienda kumalizia ya kwamba Yesu anahitaji tuwe na imani, tuweke kazi na imani. Na niliambiaga watu ukienda kuweka kazi uwe na imani na uwe na ujasiri na uelewe ya kwamba ni Mungu anafanya kazi iendelee. Niliambia watu juzi, ukitaka kuanza kazi wacha uoga. Na uache kusiri ukiambia mama Gathoni unataka kuweka buchari, wacha. Ati nataka kuweka kwa ile nyumba, utakuta ameweka siri. Msene mwingi ni wa nini? Uko na pesa yako elfu wote 40,000 Mungu amekupa, kwani una involve mtu mwingine? Ama hakuna watu wameifanywa hivyo?
Wako. Wengi.
Ukitaka kufanya biashara, si wewe Mungu amepea pesa. Enda tafuta nyumba mahali Mungu atakuelekeza. Na sasa nikafunza watu wetu kanisani venye mtu anafaa kuendelea na Mungu ndio aanze biashara. Ufai kuanza biashara sababu umepata pesa. Ndio gwika atia. Ah. Hoteli. Na rĩngĩ ti Ngai akũrathimĩire. Mimi nimefanya kazi ya welding muda mrefu sana. Kutoka nitoke shule nimekuwa kwa welding na ni Mungu tu alikuja akaipumziza. Yeye mwenyewe, sio babu niende kwa kuhubiri. Nimeifanya, imenunulia ploti, mashamba mahali eka mbili, imefanya mambo ya ajabu sana. Mimi najuaga ya kwamba Mungu anapokuongoza utafika. Wengine hapa mnafanyaga biashara zenye haziwafai. Ukitaka kujua biashara yako ni gani, ingia kwa maombi siku 3 usikule na usikunywe. Hata ile kanisa unafaa kusoma, Ibrahimu aliambiwa enda mpaka ule mlima atakao kuambia uende. Alipoambiwa hivyo alijua mlima hutatokea hivi hivi. Alifunga siku 3 kula na kunywa. Wamama wengi hapa wako ni wagonjwa, wako na mashida ya sukari, ya pressure, ya nini, madai kwa mfuko, badala utese hiyo mwili. Shida ikuondokee.
Ukweli. Ukweli.
Tesa mwili, kutakunywa madawa hadi lini? Unadhani kulipewa mwili ni vizuri sana? Madawa saa 4 na uko saa 4. Unaacha kwaya ukamese buru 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 buru. Niĩ kayoge moya andike mwenda niĩ.
Oria ma.
Mata ndio hata wengine naendaka kwa gari unakuta mama ako na kibeti lakini kiko na matembe ya white mingi. Na bado Yesu ni Bwana.
Bwana.
Kuna Yesu simamisha dhoruba na mawimbi.
Amen.
We, simama juu. Unajua sidaganyi. Mama nikamuombea mama fulani. Last. Na nikamtapikisha hiyo sukari na pressure yake. Nikamwambia mama, umepona in the name of Jesus. Na uhudumie Mungu na ile kibao uko nacho. Mama huyo alisema aje Sade? Huyu ni mama mzima hawezi danganya.
Wonderful.
Alisema nini?
Alisema tangu Thursday mpaka Sunday hajakunywa dawa tena.
Na ana shida. Haleluya.
Amen.
Watu nakwambia wako na mashida na kuna Yesu ambaye anawe. Ni kanisa zenu msiombee zibadilike. Eni, ukiona kanisa yendi vizuri ombea ibadilike. Sababu madhabahu ndio mambo yote. Eni, madhabahu ikichafuka nyote shidani. Eni. Na nilikuwa naambia watu kanisa sio tu kushinda mkiiba hapo, mpaka pesa Mungu anaangaliaga venye zinatumikaga. Muhothi wa kanitha. Hey, Taniera tondu mbia njigaga bengi cia kanitha, ingĩbatara mbeca iria cigagwo thiaga na gĩtĩo ngetia ngiri 40 no nĩnjokagia icio. Ona no mũhaka tũthome.
Endra mewe.
Bwana asifiwe. Lazima nirudishe ndikanagenanwo nĩo ningĩ nyanjie kũhĩnja hau. Macika magĩkũnegena no kũhĩnja wĩ mũhunjia ĩ. Nĩ aingĩ mũno mena maguta ta 40. Monaga kĩndũ ũtarĩ no mũhaka ũmende no mathiĩ na ũũgĩ kana mage kũroka. Ũgĩte wĩna maguta, maguta nĩ acirika ũngĩmaga rĩ ndũkũhota kũroka.
Mazuendra mewe.
Haleluya. Nikimalizia nataka kusema namna gani? Akawauliza, kwa nini mnaogopa? Hamuna imani bado. Lazima uwe na imani ya kwamba unaweza ombea mzee aache pombe. Wamama wacha kushinda ukisema mzee wako anakunywa pombe. Omba abadilike. Otherwise utamwacha ukienda mbinguni, utaumia huko. Mpende, penda brother zako, penda sister zako, ndio wakibadilika ufurahie pamoja nao mbinguni. Mimi my dad aliishi kunywa hivi miaka mingi, miaka mingi mpaka kutoka nizaliwe tulimkuta na tulikuwa werevu sana shule. Kwanza venye tunazidi kukaribia class 8 anakunywa sana. Mchana ni driver mzuri, lakini usiku lazima tumbebe na ndivyo ako mnono. Ni mnono. Mchana ni driver mzuri wa matatu, wa jioni lazima tumbebe. Na kelele mingi, alikuwa anapiga kelele mingi sana. Mimi kabla nioe nikaambia Mungu, kabla nioe mimi nataka baba yetu abadilike. Hata ni msichana mgani nitapelekea yeye. Nikauliza Mungu hivyo nitapelekea yeye nani akiwa hivyo? Nitakataliwa tu. Nilienda mlimani siku sita. Sita. Siku ya saba Mungu akaniambia sasa hivi ndivyo kulienda kwa na maesosho mwenye amemzaa hapa sidanganyi. Na kwa hiyo sababu watoto wengine sio wazuri. Soso mwenye alikuwa amezaa my dad ndio alikuwa problem. Kuna wakati aliendea mavitu na huko mayai. Akaenda Ngurumo tukilima tunakuta mayai masafi masafi kule kwa meu. Kuna kuku inaendeleza kwa meu. Mayai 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 huko he he he. Sasa Mungu ananikumbusha mambo marefu za hiyo. Alafu soso yetu alikufa akijiongelesha. Mungu akaniambia kwa nini alikuwa anajiongelesha? Alizika vitu kwa yams, kwa ine rungu na kuu. Oh, yage kwenja to ni athikire. Sikimucokirira. Nikaenda hiyo maombi Mungu akaniambia sababu umeomba sasa enda muinulie baba yenu ibada. Nikamwambia Mungu ibada ina gani? Enda mfanye kitu inauma kanisani. Nikaambia mama bonus inatoka ya pesa ngapi? 80,000 nusu usitumie. Nusu vote na tutakuongeza zingine juu. Tuliweka kibahasa kia 60, nakumbuka kibahasa kia 65,000 kwa bahasa. Kapeana. Hiyo jioni sababu kulikuwa sasa aligongwa na gari. Yeye aligongwa na gari vizuri.
Mwenye uko na pesa.
Yeni. Na alipogongwa my brother masaa kama hidi alimuona kwa lami akaona kuna mzee ana. Unajua my brother mwenye ni mkubwa ni driver. Akaona kuna mtu gari inaepuka epuka, inaepuka epuka. Akwenda kuangalia kakoti ni kababa. Kitambulisho ni hapa. Akampeleka Gatundu 3 weeks. Na Mungu akanizuia kwenda kumuona. Mungu alikuwa ananiambia nauta baba yenu hayuko kwa shida. Natengeneza ye. Endi. Na watu wengine huko kwetu nyumbani wakiona mama wakipeleka rangi ama kachai wana sababu alikuwa anaenda bio, wanaanza kuuliza kwa hetana. Toya andu makorwo metereire gwa kuhitane. Hiru makoretwo makorwo metereire tu kuhitane. Matobe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Baba yetu alikaa huko wiki 3. Sunday yenye tulimwendea nikimalizia, tulimwendea na akafukuza wachungaji wote nje. Akasema ondoke, akatufukuza zote nje, akaachwa na wachungaji wale tulikuwa nao wageni. Akasema wachungaji, nataka mniombee kuokoka 2013 mpaka wa leo. Mzee wako hata okoka mikono mitupu. Nunua viti 20 upeleke kanisani. Akalie moja. Mikono mitupu huko hata kusikia. Hebu uliza hiyo neighbor, ulifunga siku 3 lini kula na kunywa, muulize hivyo. Kana wewe no gũtũma na mahoya, ndirikana ndũririkanagwo. Nikumbukeni, ukumbuka pastor, si unikumbuke. Oh! Kila mtu msalaba yake abebe. Nyie no ndindengete toro. Yesu alikuwa amelala. Mpaka wanauliza kwani ulizi tukiangamia. Haleluya. Kama Yesu amelala kwako muamshe. Enda maombi wa mama wacha kushinda na mshene na hapa na mama wengine kwa biashara yenyewe hapo nje. Mnaniudhiki. Unakuta mama ameamuka asubuhi kwa duka wenyewe hapa hapa hapa. Isini duka menya ina haha. Ndwamenya kiba na ni mande kiroko na kanisa ira kanitha. Kingi twarie kenua hau handu hagithi mahoya. Padre ende mao.
Maombi wakiwa watatu na huku wakafunge kula na kunywa sababu ya nchi na mambo ingine. Bwana asifiwe. Ama sababu ya wazee wenye wanakunywa pombe huku na mambo kama hayo. Huyu wako anatumia ingine. By the way, wa mama nilikanya wakwangu kanisa. Niliuliza wa mama, nani aliambia wa mama wasapotiki wazee na pesa? Ukiona we mama ni we unakulwa kwako, unakunywa, unalipa school fees, ni wewe mavazi kila kitu, wewe wako ile tena nginya githomo. Kazi ya mzee kama mimi ni provide the family with food, clothes, shelter, school fees, everything. Bibi yao kazi yake ni kuamka na kuniombea. Nikitoka nione mazuri. Wakwa ni aremirwo, ni waremirwo ni mahoya. Na wazee mkubali kurasia. Boma yenye mzee hajapeleka mahali, ajihadhari. Hiyo boma shetani akitaka kuimaliza ni haina ground, haina baraka. Uliza hiyo neighbor, umerashirio wewe. Muulize kama amerashirio, haleluya. Boma yenye haijapelekwa mahali, hakuna mahali na ukiweka ka biashara muthonigu anakahuha.
Nĩkĩo ndĩramenya amegũtha Amen.
Nakamaliza. Haleluya. Bwana asifiwe.
Amen.
Nataka kusema namna gani? Maidadi aliokoka, maisha ilibadilika na mambo ikawa mazuri. Nikimalizia, wazazi, wasichana wetu wale ambao wako shule na wenye wamemaliza form 4, tusiwape nafasi na tusicheke na wao. Please, wazazi, mtoto wako msichana saa 2 asiingie kwa nyumba ukose kumuuliza alikuwa wapi. Tafadhali, wasichana wetu wameharibika sana. Na huku na wakuta saa moja ati wako na vijana wawili wamesimama hivi. Na wewe akifika kwa nyumba ni kamama, utaletewa kengine hapo. Wamama ngojeni tuulize watoto. We mama, watoto wako wanaingia saa 2, huulizi. Why? Anakosa kwenda kanisa, haulizi. Lazima mambo ibadilike tufike mbinguni. Haleluya.
Amen.
Mimi nasema Yesu akauliza, kwa nini mmeogopa? Hamuna imani bado. Haleluya.
Ingĩhũra.
Bwana asifiwe.
Ingĩhũra.
Simbarikiwe sana.
Amen.
Muulize hiyo neighbor, kuna mahali anasikia kama atabadilika, muulize hivyo. Na wale wa mama unanyolea kwa nywele mko kwa shida. Be very careful. Utasumbuliwa na shetani. Nyoa tu. Wewe unataka tufanane kwa nini? Malaika wanakuona kama mzee. Enda kwa saruni, fanya fanya kavitu. Ukiona mzee wako amenyolewa box ama ako na rasta, anza maombi ya dharu.
Ngai rasa.
Hiyo ni mambo ya kiroho. Ukiona kijana yako ameanza kuvaa nguo imeraruka raruka, anza maombi.
Maombi.
Wewe uko na tattoo, kuta mchungaji wenu akuombee. Utasumbuka.
Waria ma.
Utasumbuka sana.
Kamere.
Simama juu tuombe, mimi sikuishi hapa.
Waria tafuta
Haleluya. Inua mikono juu namna hiyo, inua mkono juu namna. Ndugu, unataka kuokoka? Kulingana na hiyo habari.
Mimi nimeokoka, mimi nimeokoka. Hizo zote zimetoka.
Haya, inua mikono juu hivyo tuombe, tuombe, tuombe. Mimi nataka kuombea wewe. Na najua umekuja hapa. Wengine hawana breakthrough ya maombi. Kuna wengine hapa wanaendaka tu kulala, wanalala. My friend, ombea boma yako.
Kwa kuna warasta.
Shukuru Mwenyezi Mungu.
Umesema kuna warasta.
Ombea mzee, ombea familia.
Umesema kuna warasta.
Haleluya. Kubali kushikilia hii boma na maombi mpaka dakika ya mwisho.
We mrasta, tupa mkono juu.
Mamungu zidi. Wewe rĩu nĩ nyendirie ũguo hana. Rĩu ahunjia ta ithuĩ no tũteithio nĩ Ngai. Na ũguo ndingĩmũingata haha tondũ ndingĩmũingata nĩ thĩna. Pengine kuna kitu kinachomeka chomeka ndani yake na kinafaa kuchome. Hatujaliki, tunafaa kuinua Bwana. Inua Bwana. Inua Bwana.